Simba mna doubt. Doubt yenu kama mashabiki ya Simba iko wapi?
Sisi kama mashabiki wa Simba tuna doubt kutokana na tunachelewa kupata matokeo. Matokeo yetu tunapambana sana, yani kutafuta matokeo ni shida. Ila naomba niseme kitu kimoja. Watu wengi tunamlalamikia kocha. Watu wengi tunalalamika kocha mfumo wake labda ni mgumu. Lakini pia tunarudi, mimi nipo pamoja na Manara. Wachezaji wetu wa Simba hawajitumi kama wanavyocheza wachezaji wa Yanga. Kiukweli tuseme, tuache upira, tuache ushabiki. Wachezaji wa Yanga wanajituma. Jinsi ilivyo Yanga haiwezi mpaka leo haijapoteza hata mechi moja. Leo hii kikosi cha Simba kimepoteza mechi hizi mbili mfululizo. Hivi kaka inakuingia kwilini? Kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba, Simba imefungwa mara mbili. Yanga haijafungwa hata mechi moja na inaongoza ligi. Lakini wanaonekana hafifu, hawana pesa, hawana mdhamini. Lakini sisi tuna mdhamini mwenye pesa, tuna kikosi cha bilioni 4 sijui ngapi. Lakini wachezaji wetu hawajitumi. Mimi naungana na Haji Manara kwamba wachezaji wetu hawajitumi. Simba ni kikosi kipana. Hivi leo Shomari kaumia, Boko kaumia, Kagere kaumia. Ina maana wachezaji waliobaki hawawezi kutupa matokeo. Kuna maana gani ya kikosi kipana? Basi tusajili walokuwepo, walokosi kipana wote watolewe kwa mkopo wakafuata maisha mbele. Kiukweli wachezaji wa Simba hawajitumi. Tuonyeshe maana ya kikosi kipana.
Kwa hiyo tatizo limekuwa sio la mwalimu Sven, tatizo liko kwa wachezaji.
Tatizo lipo kwa wachezaji. Wachezaji wote wamesajiliwa na wanalipwa mshahara. Kwa nini wasijitume? Leo hii eti kwa sababu Shomari hajacheza, Chama hajacheza, Chama binadamu, Shomari binadamu, Kagere binadamu, walobaki wanatakiwa watuonyeshe matokeo. Ndio maana kikosi kipana, watuonyeshe matokeo. Ni sawa kocha ana madhaifu yake, lakini anachezesha kila mchezaji ili aone performance yake. Lakini ikiwa wewe kama mchezaji, kwa nini hujitumi? Kila siku tunaomba mbadala wa Shabalala. Gadiel Michael kila akiingia anachoma, kila akiingia anachoma. Kwa sababu gani?
Wewe kwa wewe unaona kuna wachezaji gani wasiojituma kwenye klabu ya Simba?
Wachezaji wote ambao wanacheza kikosi tunaonekana kabisa kikosi hakijapata matokeo ni wale ambao wanajulikana kabisa kila siku wanakalia benchi. Wakipewa nafasi hawazitumii. Wasipopewa nafasi wanaonekana wao Simba inanunua wachezaji inaweka benchi na haribu vipaji. Ikiwa wenyewe hawajitumi, kikosi leo kimeanza kipya. Hakuna Shomari, hakuna Chama, hakuna Boko, hakuna Gadiel, hakuna matokeo. Mpaka half time anaingizwa Chama, anaingizwa Boko, ndio kunapata matokeo. Hauoni kwamba kila siku atacheza wao, wewe utakuwa unapataje nafasi ikiwa hujitumi? Kikubwa wachezaji wa Simba tujitume. Kumbuka kwamba Simba ni kikosi kipana. Tucheze kwa kujitolea. Yanga wanacheza kwa kujitolea. Yaani ningekuwa na uwezo siwezi kuhama Simba. Lakini kiukweli wachezaji wa Yanga wanacheza kwa kujituma. Hawana kitu, hawana nini. Tulikuwa tunaona kipindi cha Londamina, wachezaji wa Yanga usafiri tu unawashinda, pesa ya posho inawashinda, lakini wanakicheza wanapata matokeo. Sembuse sisi wanalala hoteli nzuri, wanakula vizuri, hoteli zina swimming, wana simu, wanaoga muda wote. Shida iko wapi? Tatizo liko wapi?
Lakini wapinzani wenu nao kipindi hiki wamejipanga na wamefanya usajili mkubwa.
Usajili ni wa kawaida tu, usajili gani mkubwa? Wa Kalinyo kapokelewa yule pale kila siku akicheza mechi moja ya pili majeruhi. Akicheza mechi moja ya pili majeruhi. Kuna mtu mwenye speed yetu kwa sababu ya nani Tinombe sijui Mukoko sijui kitu gani. Hakuna wachezaji kama Simba. Wachezaji wa Simba ni wazuri lakini hawajitumi. Hawachezi jihadi. Wachezaji wa Simba hawachezi jihadi. Wacheze jihadi. Simba tuna wachezaji wazuri.
Sasa salamu zako kuelekea mchezo unaofuata.
Tunaomba wachezaji, Mbeya ni mbali, mashabiki tunasafiri, tunaacha familia, tunaacha watoto kwa ajili ya Simba. Tuwape support. Wanasemaga nani shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tunajitoa kwa ajili ya mchezaji wa 12. Basi tunaomba mtupe matokeo. Hapa hadi Mbeya ni mbali. Nauli, gharama, sijui kitu gani, kila kitu, yani ni mbali. Kwa hiyo tunaombeni matokeo. Wachezaji, mimi nasemaje, hata akimpanga Miraji sijui ni nani, wote ni wachezaji wa Simba, tunahitaji matokeo, sio lazima Boko au Chama. Wale ni watu tu tumewakuta. Sisi tuonyeshe mapenzi na Simba, tuonyeshe matokeo. Hao wengine watakuwepo tu. Leo hii Chama amevunjika mguu miezi 6. Kwa hiyo tutakuwa Simba tena tunatoka mchezoni kwa sababu Chama hayupo au Kagere hayupo. Tunaomba wachezaji wa Simba mjipe moyo. Tunaomba wachezaji wa Simba mjitoe kwa jihadi, mcheze jihadi, maana kikosi kipana tunakitaka. Mimi simlaumu kocha kwa sababu kocha wale wachezaji wote wanalipwa.
Kwa hiyo kocha hana tatizo kabisa.
Hana tatizo, wachezaji wanalipwa wale. Kwa nini wasicheze jihadi wakapata Ushindi? Matatizo ya kocha kwa sababu wachezaji wa kukalili. Tunakalili kwamba Boko akicheza tunapata magoli. Sijui nani akicheza tunapata magoli. Wale wengine si wachezaji, si wanalipwa wale mshahara. Kwa nini wasicheze wapate matokeo? Hebu fikiria mechi tuliocheza na wale nani sijui. Eti baada ya kikosi cha kwanza kutoka tumerudishwa magoli yetu tunatukufunga tumefungwa. Kuna maana gani ya kikosi kipana? Basi tusajili wachezaji 12 tu ambao wanacheza first 11 basi. Wengine warudi nyumbani kwao wakapumzike.
Kweli.
Kuna Namungo, kuna Mtibwa, kuna nini wakapumzika.
Kweli. Kweli.
Haina haja kikosi kipana.
Kweli.
Anatupa hela bure tu.
Kweli.
Aje kutusaidia matatizo yetu ya tuna maisha magumu.
Asante sana dada, wewe na wewe ulikuwa unataka kuzungumza mchezo.
Nazungumza kwa sababu gani mpira unauma kaka? Siku zote anaumia sio viongozi wala sio mchezaji. Tunaumia ni sisi. Mimi natoa nauli yangu kuja Taifa, bado nakata tiketi kuja hapa uwanjani. Hiyo yote ni kwa sababu ya Simba. Mimi nasafiri mkoani. Imagine kesho kutwa Simba safiri kwenda Mbeya kucheza na EF.
Mbeya.
Mimi natoa 50,000 yangu, bado kulala, bado sijanywa, bado sijala. Leo unakuja una matokeo mabovu. Tukisema kwamba mashabiki tukaongea kwamba kocha mbovu haiwezekani, mchezaji mbovu haiwezekani. Tunachotaka kusema ni kitu kimoja. Kocha umeajiriwa, wachezaji mmeajiriwa, naomba wathamini hii klabu, wathamini hii chata, thamini nembo basi jamani. Mbona Yanga mnasema wabovu, na kweli Yanga ukiangalia muda mwingine walipi mishahara. Simba wanakula vizuri, wanalala pazuri, lakini kwa nini mnakuja mnafanya vitu ambavyo havipo? Mtatuua mashabiki kwa pressure, na sisi hatutaki kufa. Tunachotaka kama mchezaji wewe ni mbovu unatolewa. Dirisha dogo linakuja, sio kwamba umekatwa ukasema oh, Simba si viongozi wanabaguzi. Hapana, mbaguzi ni wewe. Siku ya siku inafika, mashabiki sisi tunalaumu kwamba tunaomba kocha tupangie wachezaji kina Kagere, mtasema kwamba tunabagua, tunapenda wachezaji wa kigeni kuliko wa Tanzania. Na kati ikifika Mtanzania unapopangwa unafanya vitu ambavyo sipo. Kagere ni striker ambaye amefunga miaka miwili. Sisi Kagere tunamheshimu. Tanzania kuna striker kama Kagere.
Dadangu, wewe unahisi ni mchezaji gani na gani kwenye dirisha dogo aachwe ili maongezo yake yaongezeke?
Mimi hiyo sio kazi yangu. Mimi kazi yangu kuangalia kwamba tarehe 12 mwezi wa 12 nilipe kadi yangu ya wanachama, nilipie wanachama. Mimi kama shabiki najulikana klabu. Kwenye kusema dirisha dogo wachezaji watoki, mimi sipo. Ila mchezaji ambaye hujitambui Simba utakatwa. Mimi ni shabiki ambao ninatumia hela yangu na nauli yangu kuja Taifa, ninatumia hela yangu kwenda mkoani. Tunaomba wachezaji wa Simba mbadilike. Yanga tunasema mbovu, lakini mwisho wa siku Simba tutaibika. Yanga atachukua ubingwa, Simba sisi tutabaki hivi hivi. Kwa sababu gani? Mnaangalia matokeo hivi hivi. Chama anaanzishwa benchi, Kagere anaanzishwa benchi, na kati polisi ndio kwa wepesi tu ni wachumba polisi Tanzania. Tulikuwa tunafunga mapema bila. Tunaomba mfumo wa kocha. Yaani mimi ombi langu, kocha anzisha striker wawili mbele ili mabeki watuheshimu. Kuanzisha striker moja, Simba tunazalika kuonekana mbovu, na kati bado Simba tunashiriki klabu bingwa. Nataka kuongea kitu kimoja. Wanachama na mashabiki wa Tanzania nzima wanaumia kutokana na mfumo mbovu wa kuanzishwa na striker mmoja mbele. Striker anachoka kama binadamu, striker ni binadamu kama mimi anachoka. Lakini ukianzisha striker wawili mbele, kuna mmoja anachoka, mwingine atafunga goli. Simba tunahitaji matokeo. Hatuhitaji propaganda sisi oh sare, no Simba sare. Tunashiriki klabu bingwa Platinum tuangalia, Zambia tuangalia, Nigeria tuangalia. Leo tunakutoa sare na Polisi Tanzania, tumewafunga kutokana na Chama.
Lakini dada, wapinzani wenu wanaokuja wameshajua kwamba nyinyi ni bora. Hauoni kama wanakuja wakiwa wamekamia?
Wapinzani wa kina nani?
Au wanaokuja kama Polisi Tanzania na wengineo wanaokuja?
Sisi ligi kuu tumuogopi mtu. Simba ni klabu bingwa, Simba ni klabu inayoshiriki klabu bingwa. Kwa hiyo tunashiriki kule, lakini bado tunakuwa ligi kuu. Namuomba kocha asimdharau striker aina yoyote. Striker pangwe. Na nyie mastriker ambao hamjitambui, muelewe kwamba mpangwe ili mfungwe na sisi mashabiki kumbali. Sisi mashabiki hatuwezi kukubali wewe unapangwa na kurukaruka pale kama maharage yanapikwa kwenye jiko. Mwisho wa siku kiiva unatulia. Sisi tunachotaka wewe striker ulioajiriwa kwamba ni striker, cheza nafasi yako striker. Sio wewe striker umtegemee Chama ambaye ni kiungo aje afunge goli. Wewe striker umeweka kwa ajili gani? Striker naomba ufungwe. Sio unarukaruka kama maharage mwisho wa siku unatulia kwenye jiko. Stop. Mabisi ukipangwa prrrr, stop. Tunaomba striker wewe ulipangwa sio kina nani? Ombi langu mashabiki, yani wachezaji wetu wa Simba mlipangwa kama striker. Sisi tunataka magoli, tunaja viungo, mabeki. Mabeki wapo kina Onyango, hata kama mtu anamuita Onyango si babu, Onyango si kwetu ni baby kwa sababu ni beki. Tunataka kitu kimoja. Nyie mliopangwa mbele kwa sababu nyie ndio mnaivisha kila kitu. Na Simba bila striker hamna kitu. Usimtegemee Chama kwa sababu ni kiungo, Chama aje afunge. Wewe striker umeweka kwa sababu gani? Unakula, unalala vizuri. Ufungi goli, unategemea mashabiki watakupenda. Tutawapenda ambao watafanya vizuri. Wewe utakayefanya vibaya, sitaongea vibaya kwenye media. Good night.